Kama Dr. Mwinyi ameweza kufanya yote haya, lakini na yale mnayoyasikia ambayo mimi na serikali tumefanya upande wa pili wa Muungano ni mengi sana, na ndiyo maana tunapata ujasiri na kujiamini kuja kwenu ndugu zetu wananchi, kuja kuwaomba mtupe tena ridhaa ya kwenda miaka 5 inayokuja. Tunaamini tumeweza na makubwa mengine tutaweza. Dr. Mwinyi huwa anasema yajayo yajayo yana nini? Au yajayo ni neema tupu, si ndio? Kwa hiyo tupeni miaka 5 mingine tufanye mengine makubwa zaidi na tuoneshe uwezo wetu. Sasa nataka niseme kwamba tuliyafanya yale ambayo tumeyafanya nyuma kukiwa na hali si nzuri ndani ya ulimwengu. Kulikuwa na maradhi ya COVID, watu wanakufa, chumi zinaporomoka, chumi za dunia zinaporomoka, misaada inapungua, lakini tuliweza kufanya tuliyoyafanya. Sasa ndugu zangu, sasa hivi tumetengeneza uchumi vizuri. Uchumi wa Zanzibar huku unakuwa kwa 7%, wakati uchumi kwa upande wa bara unakuwa kwa 6%. Kwa ina maana Zanzibar mko mbele zaidi kuliko bara. Sisi tunategemea 7% mwakani ndio tutafika 7%. Kwa tumeweza kwa kushirikiana kujenga chumi za nchi yetu Tanzania kwa ujumla. Tumejenga uchumi. Sasa kwa sababu tumejenga uchumi, hatutashindwa kufanya mengine ambayo mbele hapo yanatusubiri. Ndugu zangu, ninatambua mipango mizuri ambayo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendeleza au imejipanga kuiendeleza miaka 5 ijayo, inshallah, kama kwa idhini ya Mungu mkitupa ridhaa yenu. Na sina wasiwasi na umma huu nauona na hali ya Pemba, najua CCM itapata ridhaa ya kuongoza tena Tanzania. Kwa hiyo mtakapotupa ridhaa ya kuongoza tena Tanzania, mambo ambayo tutakwenda kuyatekeleza yamebainishwa kwa kina na kwa urefu kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile zimeelezwa pia na mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Dr. Hussein alivyofungua kampeni zake, ameyaeleza yale ambayo tutakwenda kuyatekeleza. Lakini vile vile wabunge wenu, wawakilishi na madiwani wanaendeleza kampeni, mikutano ya kampeni kuyaeleza yale ambayo tutaendelea kuyafanya katika muda unaokuja.